Ni tuna taarifa ya msiba katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Sheikh Khalid Muhammad Mrisho ametutoka, ameaga dunia baada ya kwamba alikuwa amelazwa katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Hivyo basi Sheikh Khalid amefariki na maiti yake imeshatoka huko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuletwa ndani ya visiwa vya Zanzibar, na maiti ya Sheikh Khalid itasaliwa katika Masjid Jami Zanzibari milango ya saa 10 kamili baada ya salatu al-asr, na baada hapo moja kwa moja msafara utatoka katika Masjid Zanzibari na kuelekea Bambi kwa ajili ya kuzikwa mwili wa Sheikh Khalid Muhammad Mrisho. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah mjalie kila la kheri, Allah mghafirie makosa yake, awajalie subra jamaa zake, ndugu zake, watoto wake na wake zake, na ampe makazi mema katika Jannatu Firdausi nuzula. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Si tunashauri, tunapendekeza, na pia taratibu zilizoko kule Saudi Arabia, kwa sababu kuna taratibu. Na nimesema kwamba si lazima, kwa sababu akifa mtu Saudi Arabia au Maka au Madina, serikali ya Saudi Arabia haimziki yule mtu mpaka ipatikane ridhaa kutoka kwa wenye maiti yule. Na kwa kule mwenye maiti yule anakuwa ni kitu kinaitwa bi'tha. Tena si ubalozi. Ubalozi upo kule, lakini sio ubalozi, kitu kinaitwa bi'tha. Bi'tha ya hija ambayo hizi zipo katika kila nchi na ndiyo inoratib. Na pale nilipokuwa nikisema hatujapokea, nilikuwa natumia cheo hicho cha ubitha au kamisheni ya wakfu na mali amana, kwamba taarifa hivi hivi nilipokuwa nikisema vile. Kwa hiyo kunatoka barua kwenye hiyo bi'tha kwenda kwenye vyombo vinavyohusika kule Saudi Arabia, tunaita muasasa, kwenda kuwapa idhini kwamba tumekubali maiti huyu azikwe hapa. Na bi'tha nayo haitoi idhini ile mpaka iwasiliane na jamaa wa marehemu. Na jamaa wa marehemu bi'tha inampata vipi? Kupitia kwenye taasisi aliyosafiri. Na ndio maana unapokwenda kujiandikisha kwenye taasisi unaulizwa jamaa zako wa karibu, ikitokea tatizo ajulishwe nani. Hizi zote zinakuwa zina malengo yake, na nambari za simu watu anaweka pale. Kwa hiyo wanapewa taarifa watu wako, watu wako wakiridhia kwamba jamani, tumekubali azikwe huko. Kwa hiyo ile taasisi yako inaipa taarifa.